Unataka kufanikiwa? Unataka kutoka hapo ulipo kwenda pale unapomwamini Mungu kupeleka? Wasaidie wengine kupiga hatua za maendeleo, wasaidie wengine kwenda juu, wasaidie wengine kufanikiwa, wasaidie wengine. Unapowasaidia wengine, unapanda mbegu ambayo na wewe pia utavuna. Watu wengi wanataka kuwithdraw kutoka kwenye akaunti ya mbinguni kitu ambacho hawakukiweka, hawakukideposit. Mahali pengine kwenye Biblia, Biblia inasema wekeni hazina zenu mbinguni, mahali ambapo hakuna mwizi wa kuiba. Panda mbegu ya kuwasaidia wengine kufanikiwa. Simama na watu wengine, wasaidie watu wengine. Acha roho mbaya, acha roho ya kwa nini, acha uchoyo. Saidia wengine, sukuma wengine na wao wafanikiwe katika maono yao, katika ndoto zao. Wakikutangulia kufanikiwa, usisikie vibaya, shangilia pamoja nao, furahi pamoja nao, kwa sababu maisha ni zamu kwa zamu. Zamu yako pia itakuja, wakati wako pia utakuja. Huyu Mungu ni wetu sote. Huyu Mungu sio wa kwao tu, huyu Mungu ni wa kwako pia. Kama amewasaidia wao, atakusaidia na wewe. Lakini panda mbegu kwenye maisha ya watu wengine, na ndivyo ambavyo Mungu atakubariki na atakusaidia na wewe pia. Waefeso sura ya 6 mstari wa 8, Biblia inasema mkijua ya kwamba Bwana atampa kila mtu thawabu kwa lolote jema alilotenda. Kumbe chochote chema unachokitenda, lolote jema unalomtendea mtu, haupotezi. We unataka watu wakupe, we umewapa? Kuna watu hawatoagi, kuna watu wao kila siku sina, kila siku hawana. Nisikilize, inapokuja kwenye swala la sadaka, Biblia inasema Mungu anawapa wana wa Israeli amri, anawaambia mtu yeyote asije nyumbani mwa Bwana mikono, yani mtu yeyote, hata yule maskini wa mwisho asije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Biblia inazungumza kwa habari ya yule mwanamke mjane na maskini aliyeenda nyumbani mwa Bwana akatoa senti 2, na Yesu alikuwa amesimama kwenye kikapu cha sadaka, akamuona yule mama ametoa senti 2, alafu akamtumia yule mama kama mfano, akahubiri akasema huyu mama ametoa zaidi ya nyie wote. Lakini yule mama alipotoa zile senti 2, Yesu akamwambia mama, chukua, wewe ni maskini sana, chukua. Akumwambia hivyo, ziache hapo, wewe nenda. Mahali pengine Biblia ikasema wapeni watu vitu, toeni kwenye maisha ya watu. Na unapofanya hivyo, Biblia inasema na nyie pia mtapewa, lakini kile mtakachopewa nyie kitakuwa ni kipimo cha kujaa, kusukwasukwa, hata kumwagika.